Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita, mrakibu mwandamizi wa polisi Telesfori Kasabago amewataja watuhumiwa wengine wanaotafutwa kuwa ni Bwana Ibrahimu Ali na Bwana Joseph Pastori, kwa jina jingine Ramadhani Pastori, wote wakazi wa mji mdogo wa Katoro wilayani Geita. Kufuatia vurugu hizo, mkuu wa mkoa wa Geita ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo Bwana Saidi Magalula amewataka wananchi kuwa watulivu wakati serikali ikiendelea na uchunguzi wa suala hilo.
Wakristo na Waislamu. Na msingi wa vurugu zile ilikuwa ni mamlaka ya kuchinja, nani ana mamlaka ya kuchinja. Na jambo hili lilikuwa limezungumzwa kwa muda mrefu. Lilianza Katoro, lilishughulikiwa likatulia. Sasa jana limeibukia pale Buseresere. Katoro na Buseresere ni maeneo ya mji mmoja ambao umetengwa tu. Lakini kimsingi tunachokisema kama serikali, tunakemea tabia hiyo ya vurugu, fujo. Na bahati mbaya jana fujo zilikuwa kubwa zikasababisha na kifo cha mtu mmoja. Tunawapa pole wale wote waliofiwa. Lakini tunazidi kusisitiza kwamba vurugu si jambo zuri. Si jambo zuri sana. Na matokeo yake ni kama yale yaliyotokea jana. Kwa hiyo nitoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Geita, wote kwa ujumla, kwamba inapotokea tatizo ni vyema kukaa chini na kuzungumza. Kiitisha tutakapojiridhisha kwanza kwamba hali pale imetulia, kwa sababu katika hali hii ambayo watu hawako, hatuna uhakika kwamba watu wametulia kikamilifu, hatuwezi kuitisha hicho kikao cha viongozi.
Kwa upande wake, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Geita Dr. Ernest Nkwabi amesema majeruhi wawili ambao ni Bwana Ramadhani Pastori na Bwana Saidi Kampole wamehamishiwa katika hospitali ya rufaa Bugando jijini Mwanza, ambapo majeruhi wengine watatu ambao ni Bwana Vincent Ramadhani, Yasini Rajabu na Sadiki Yahaya wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Geita.
Ni wawili wameweza kuwapeleka Bugando, majina yao akiwa Saidi Mapagafe miaka 47, yeye amevunjika mguu wa kulia wa chini, na pia Ramadhani Pascali miaka 36, yeye amevunjika paji la uso.
Baadhi ya majeruhi wa vurugu hizo wamesema hali zao kwa sasa zinaendelea vizuri ikilinganishwa na siku ya tukio.
Tembea kwa pole pole huku napumzika kwa sababu na kifua kilipigwa na sehemu ya mgongo na kiuno.
Niliposikia nani kelele, nikatoka pale nikafunga kibanda, nikaenda nyumbani. Nilipoenda ndio nikakutana nao wamebana kwenye chocho, wakanipiga, wakanishika shati. Nilipotaka kukimbia wakanipiga ngwara, nikaanguka chini.
Vurugu hizo zinatokana na mwananchi mmoja aliyetajwa kwa jina moja la Bwana Obadia kuchinja ng'ombe mmoja na mbuzi wawili na kisha nyama yake kuuzwa katika bucha anayemiliki, hali ambayo iliwachukiza baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu na kuanzisha ghasia huku wakivunja bucha, duka la huduma ya M-Pesa na kuchoma moto pikipiki moja katika eneo la soko la Msufini, eneo la Buseresere. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.